Feisal aamua kutupa maguu kurudi nyumbani kumfuata Prince Dube. Hiki ndiyo kichwa cha habari ambacho kinavuma huko magazetini na mitandaoni. Wewe shabiki yetu wa soka tunakukubali na wewe ndio sapoti yetu kubwa, basi tunakukumbusha kama hujajiunga nasi ni muda sahihi wa wewe kujiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo basi utakuwa umejihakikishia habari zote exclusive moto moto zinazotrendi kuhusiana na soka na michezo ya hapa nyumbani, basi utazipata pasi na kukosa na kwa muda sahihi. Unaambiwa Feisal Salum Abdallah amekuwa kwenye sakata kubwa sana la kurudi klabuni Young Africans kutokana na vile ambavyo vinajionyesha live bila ficha na chenga chenga zozote zile, kwa sababu ukiangalia mtu kama Ali Shaban Kamwe ni msemaji huyu wa timu ya Simba, lakini tunajua kulikuwa na hali za kutokuwa sawa, lakini mpaka kufikia kuwa karibu na Feisal na kuweza kuonekana kwenye picha ya pamoja, hiki ni kitendo tosha kabisa kinachoonyesha kwamba Feisal na Yanga wameshakuwa sawa kabisa na hakuna shida yoyote. Sio tu Ali Kamwe bali hata mwenyewe Big Boss, rais wa timu ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans, wote kwa pamoja walikuwa wakikinzana katika kumchukua Feisal. Kila mmoja amekuwa akigombana na mwenzake kudai kwamba Feisal Salum Abdallah atarudi klabuni kwake husika. Yani kulikuwa na mvutano kwamba Simba wanaona na kudai kwamba Feisal watamchukua wao, lakini jicho la Feisal sasa hivi limetua Young Africans na Yanga wanasema Feisal moja kwa moja ni wa kwao. Kila mmoja amekuwa akitupa mawe kwa namna yake, kwa nafasi yake. Kila mmoja amekuwa akijaribu kumshawishi Feisal kwa namna, muda pamoja na nafasi zao, lakini Feisal binafsi roho pamoja na moyo wake vyote viko Simba Sports Club, bali kuwa Young Africans nayo pia inamtaka hivyo hivyo, kwani ndio maana wamezidi kumvuta karibu licha ya kuwa aliwakera, lakini tayari ameshaomba msamaha na maisha mengine yaendelee kama vile ambavyo yanazidi kulindima kwenye madimba ya kisports.